Naam, baada ya kuhangaika alipopatwa na tatizo la upungufu wa damu, alikata shauri kuisaidia jamii isipitie masaibu kama yake. Khadija Mohamed Bakaldy alishirikiana na wenzake waliopitia masaibu kama yake na kuanzisha shirika la kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kuchangia damu huko Mombasa. Na licha ya changamoto zilizowakabili hawakufa moyo, na kufikia sasa shirika hilo limesaidia mamia wa wagonjwa kupata msaada wa damu. Hii leo Khadija ndiye tunayemwangazia katika makala ya Mwanamke Bomba, huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya kuchangia damu hapo kesho.
Fanya kazi katika County Government of Mombasa, Department of Health Services. Pia mimi ni mwanzilishi mwenza wa shirika la Red Splash Kenya. Shirika la Red Splash linajihusisha na kusaidia wanajamii wanaohitaji damu kuipata kwa uharaka. Mmoja wa waanzilishi wetu alimpoteza mamake katika hii shida ya uhaba wa damu. Ndo tukaona kuna umuhimu tuanzishe shirika hili ili tuweze kusaidia wagonjwa wanaohitaji damu kuipata kwa uharaka. Pia hili suala la damu si suala ambalo watu wengi hulizungumzia sana. Wengi huligusia tu wanapopatikana na mtu wao anahitaji damu. Tangu tuanze mwaka wa 2019, tumeweza kufanya zaidi ya blood drives 164. Tumeweza kukusanya damu zaidi ya pinti 20,000 na kusort appeals zaidi ya 2400, yani ile ambayo tunapigiwa mgonjwa yuko mahali kadha yataka damu, tumeweza kusort zaidi ya hivyo. Na donors, wajua katika damu kumconvince mtu kuweza kutoa damu ile mara ya kwanza, hiyo ndio huwa ni challenge kubwa. Na tuwajivunia kuwa so far tumeweza kuconvince at least 1500 people ambao ni wale kwa mara ya kwanza wamedonate. Sisi sote ni vijana ambao tuko kwenye hili shirika. Na kitu tuwajivunia kwanza ni kuwa ni vijana ambao wako katika taaluma mbalimbali. Kama mimi ni muuguzi, kuna mwingine ni engineer, kuna wengine ni watu wa communications, yani kutoka kila upande. Lakini sasa sote tumekuja pamoja kufanya jambo hili liweze kufaa jamii yetu. So kila mmoja anachangia kitu kulingana na kile ambacho amesomea ndio tuweze kukuza hii. Mmoja wa waanzilishi wetu ni software engineer, ametengeza app yetu ya Red Splash, na hiyo app wagonjwa wanaweza kusaidika that wakihitaji damu wanapost kwenye app. Mtu yoyote yule anaweza kuiaccess, ana install app, ataona kuna mgonjwa mahali fulani anahitaji. Pia tunaweza kulink masipitali through the app. So target yetu kubwa sana huwa ni youth. Kama leo tuko hapa shule Kenya Coast National Polytechnic, tunajua hapa wengi tutapata ni vijana na wako willing kujitolea. Tushawahamasisha kuhusu umuhimu wa kudonate na tushukuru wengi wamejitokeza leo kutoa damu.
Kuanzia muanze hadi sasa, pengine ni kitu gani ambacho unaweza sema unajivunia zaidi kwenye hii kazi?
Ile fulfillment kuona wagonjwa wanapata usaidizi ndo kitu ambacho tuwafaidika nacho, because si ati tunafaidika kifedha kutoka kwa hili shirika. Kila mmoja hapa ana kazi yake ambayo anafanya kando na hili. Hii it's kitu imetuunganisha sisi kama wanajamii kuweza kusaidia jamii yetu. Huwa before uweze kutoa, kuna check up unafanyiwa, unapimwa damu kama iko kiwango cha kutosha, unapimwa kilo yako kama iko pia kiwango cha kutosha, pressure. So ili uweze kutoa lazima iwe umefikisha wastani wa hizo. Our theme in Red Splash is love, blood and smiles. Love, when donating blood, we share love because unatoa damu yako kumpa mtu mwingine, kwa hivyo inaonyesha huba kuwa ungempendelea huyo mtu mwingine aweze kupata uhai. And then blood ni damu tunatoa, and smiles, ukishamsaidia huyu mgonjwa ama mtu akidonate, at the end of the day you get a smile on their face. But sasa kitu nimelearn from all this, ukitaka kufanya kitu umeshanuia, wajua kitu fulani nafaa kufanya, hakikisha objectives zako zote unazimeet. Tukianza kulikuwa na challenge, watu hawana ilmu nyingi kuhusiana na damu. Ningependa kuwanasihi, mkiona tume set up mahali zoezi hili la kutoa damu, msitupite. Kuna wagonjwa wenye condition ambazo wanahitaji damu mara kwa mara, wenye cancer, wenye magonjwa kama sickle cell, huwa wanahitaji damu mara kwa mara.
Tunahitaji watu wengi kuembrace hii mambo ya damu. Si lazima utoe kwenye blood donation drive kama hii. Kila county ina blood bank yake. Unaweza ku walk in any time of the day during weekdays na utaweza kupokelewa vizuri uweze kudonate damu kwa blood bank zetu. In Kenya kuna blood banks in every county katika hospitali kuu. Utaingia udonate na uweze kuokoa maisha. Kwa hivyo tusisubiri tukiwa na mgonjwa ndo tujue damu umuhimu wake ni upi.